Bila ya kusoma utaongopewa. Mimi nilikwenda sehemu moja, nimekuta watu wanabishana, na ilikuwa Mwananyamala, ilikuwa alikufa ustadhi mmoja, watu kule chini ilikuwa wamefunika nguo kule chini, wanagombana, anasema toa nguo juu, wengine wanasema usitoe. Kwa hivyo ikawa walioshinda waliosema usitoe, ikabidi atolewe yule alosema toa nguo. Yaani hapo umetumika ubabe tena, sio elimu. Na ubabe unafanya baadhi ya nyakati hasa kwa zama hizi. Mimi nilikwenda sehemu moja hapa Temeke panaitwa Njaro, sijui mnapajua, kuna walevi wengi Njaro. Kulikuwa na hadhara maulid ziara. Nimesimama kama hivi, mtu mmoja wanamwita Usama na madevu madevu, anafanya vurugu kubwa kweli, na watu wanamwogopa, ndio mwenyeji wa pale. Nimesimama namwona anakuja, kaja hatua mbili, kasimama, anakuja. Kana huyu sielewi matatizo yake. Sasa hivi mashehe lazima muwe hii karate, kupigana hii karate zoezi ni muhimu sana, sio unakuwa darweshi darweshi. Anakuja ukaona huyu atanipa shida. Kafika sehemu nikamwambia shekhe, hapo hapo inabidi ubabe utumike, ulaini ulaini, eti kusema mtu anakupiga kofi shavu la kulia mgeuzie la kushoto. Habari hiyo imekwisha sasa hivi, habari hiyo imekwisha. Nikamwambia hapo hapo shekhe, ukisogea hapo utajisikia meno huna, alafu watu maji watakutwangia, utaona magumu yale baadaye. Maji hayo utaona magumu watakutwangia. Akageuka yule bwana akaingia nyumbani kwake, hakurudi tena, na hadhara ikenda vizuri. Waulize wana tarika Kadiria, sometime inabidi iwe kama hivyo, ubabe ubabe. Sasa yule aliyotolewa baada ya kuzika, mimi nikamuuliza, kwani wewe tatizo lako nini? Imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Mtume hakufunika nguo kaburini. Unaona? Kaambia wewe una hadithi yoyote sahihi? Mimi sina hadithi, lakini ndivyo nilivyofahamu. Unaona matatizo. Kaambia shekhe, sasa shekhe, Imamu Nawawi unamjua? Simjui. Imamu Nawawi alomtaja Sheikh Muharrami ana majina matano ya taaluma. Hayo majina hayo amepewa kwa sababu ya elimu yake. Kwanza anaitwa muhaddith, na huwezi kuitwa muhaddith mpaka huwe unajua hadithi nyingi za Mtume Muhammad, ndio unaitwa muhaddith, jina la taaluma. Alafu anaitwa faqih, mwanasheria. Huwezi kuitwa tu hivi hivi mpaka ubobee katika kujua sheria. Anaitwa al-Imam kwa maana ya imamu kweli. Anaitwa Nasiru Sunna. Imamu Nawawi anaitwa Nasiru Sunna, mwenye kuinusuru sunna. Alafu anaitwa Al-Hafidh. Ukiangalia katika mustalah, ni masomo ya kileo yanazungumzia kuhusu kanuni za hadithi za Mtume Muhammad. Huwezi kuitwa Al-Hafidh mpaka umekuwa umehifadhi hadithi nyingi za Mtume, ndio unaitwa Al-Hafidh. Majina matano hayo na Imamu Nawawi. Sasa mtu kama huyo mwenye majina hayo na kubobea namna hiyo, aseme neno kweli atakuwa mwongo? Sasa katika kitabu chake kile Minhaju Talibin ambacho kimeshereheshwa na mwanazuoni anaitwa Muhammad al-Khatib Ashirbini, huyu ni Masri nadhani, katika Al-Mughni al-Muhtaj alipozungumzia Imamu Nawawi katika suala la maziko, tunatakiwa tuende kufuatana na nasi, sio mimi nimesikia. Alipofikia Imamu Nawawi namna ya kumzika mtu, alisema yafuatayo: wayundabu satrul qabri Bithaubin wa in kana rajula. Hayo maneno yapo katika Minhaju Talibin. Na nadbu katika kanuni manake sunna. Nadbu, mustahabu zote ni sunna, sio waistahabu na inapendeza. Mustahabu ni sunna. Anasema Imamu Nawawi, wayundabu, na kunasuniwa ni sunna, na sunna ni jambo ambalo Mtume Muhammad amelifanya. Satru qabri, kusitiri kaburi, bithaubin, kwa nguo, wa in kana rajula, ijapokuwa anayezikwa ni mwanamume. Hayo ni maneno ya Imamu Nawawi. Nikamwambia nawe, hebu nipe maneno ya mwanazuoni yote ambayo amesema kustiri kwa nguo kaburini ni sunna. Na Imamu Nawawi amesema mwenye nafasi hizo tano. Na watu leo wastiri kaburi, wanasema tuone tu hivi hivi kama makadiani. Makadiani wanazika tu wastiri kwa nguo. Sasa nikamwambia na wewe, hebu nipe angalau maneno ya kutunga mwenyewe, alafu useme amesema shekhe fulani. Maana wapo watu wa namna hiyo. Kuna watu hata ukimuuliza jambo gani anajibu tu, hata kama neno la ovyo ovyo tu anajibu tu. Fakhara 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 ni nini? Ni matunda peponi haya. Matunda peponi, yani kuna watu wa aina hiyo. Akashindwa yule bwana kujibu. Nilivyomchunguza zaidi nikamwona ni muuza asali Kariakoo. Haya ndiyo matatizo. Kwa hivyo mimi ninachosisitiza ni elimu. Elimu, unaweza ukauza asali na ukasoma, lakini hana kitu. Kwa hivyo jamani, tusome hasa nyakati hizi. Nyakati hizi elimu zipo wazi. Nenda kwa yule ambaye unaona mnakubaliana, kwa sababu elimu nayo uangalie. Tunaposema elimu sio unakwenda kusoma popote tu. Yule mshairi mmoja anasema, idha kana alghurabu dalila qaumi yadulluhum ala jiyafil kilab, yani kunguru akiwa ndio mjulishaji wa watu, watu wanamfuata kunguru, basi atawafahamisha mizoga ya mbwa. Wanakwenda wanakwenda, tumefika kwenye mizoga ya mbwa, ndio elimu yake imeishia pale. Kwa hivyo hata elimu na yeo uchague, maana elimu ni dini. Hii elimu ni dini, tafuta ambaye utaisoma dini. Kwa hivyo mimi natia mkazo darsa hizi muwasomeshe vitabu vinavyofahamika, kwa sababu kuna vitabu vingine sasa hivi havikubaliki, ili watoto waje kuwa ni maimamu wazuri, mashehe wazuri. Vinginevyo tukiishia kupiga dufu tu, hatusemi kwamba dufu mbaya, lakini sasa hivi mimi nimefanya utafiti, baadhi ya walimu wa madrasa hawasomi kabisa. Wao wanabipu siku ya Jumatano wanakuja mazoezi, Jumamosi wanakwenda kwenye shughuli, hawasomi. Sasa ndio wanakuja watu wanakuburuza wanavyotaka. Sasa hivi watu wanaweka Qur'ani yao. Kuna Qur'ani watu wameiweka aya kabisa, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiyyi wa bil waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanihima ila siratin mustaqim. Atakuswalisha kwa sababu kusoma hiyo sio Qur'ani hiyo, lakini hiyo imewekwa na watu wajanja. Hiyo inaitwa Suratul Wilaya, ina aya 7. Mwisho wa aya inasema waliyun nabiyun wa waliyun ba'dhuhu ba'dhuma min ba'd wa ana al-alimu al-khabir.
Fasabbih bihamdi rabbika wa aliyu min
Fasabbih bihamdi rabbika wa aliyu min ash-, yani zipo nyingi za namna hiyo. Sasa hivi watu wameweka Qur'ani yao na wanajitahidi, itafika wakati watu watakuja kuzisoma Qur'ani hizo. Kwa hivyo natilia mkazo mimi tusome, tusome. Dar es Salaam hapa hakuna sehemu watoto wana sauti nzuri ya kusoma Qur'ani kuliko hapa.
salam.
Hapa kama Masri, Sheikh, wanasoma vizuri, lakini upande wa pili sasa hawasomi.
Anaishia ile ile tu, na hata hiyo Qur'ani yenyewe mara nyingine ukimuingiza katika makhariji hurufi itakuwa mtihani. Wadadu min hafatihi idh waliya al-adrasa min aysara au yumnaha. Dadi hiyo inatoka wapi? Wengi wanatamka lafdhul jalala wala Allah, shekhi, haitoki hapo dadi shekhi. Akae mtu apewe makharijul huruf. Yule anasemaje? Makharijul hurufi 17 ala shekhe nini? Unaona, anaelezea namna gani wewe utazitamka herufi. Fa aliful jawfi waqtaha wa hi hurufu maddi lilhawai tantahi. Aljazari huyo mbingwa huyo, yani anakuambia aliful jawf. Wengi mmesikia sijui ala jawfu tumbo, jawfu sio tumbo hiyo, inatoka tumboni. Nani kakwambia jawfu ni khalaya alfam, kuanzia kona hapa katikati. Anakuambia hurufu madi lilhawai tantahi, ni herufi ya mada zinaishia hewani. Fa aliful jawfi waqtaha, maana huyu alifu naye na ndugu zake, wao yenye sakna iliyotanguliwa na dhamma, yeye yenye sakna iliyotanguliwa na kasri. Ya ayyuhalladhina amanu, zinaishia hewani. Lakini mtu anataja ya ayyuhalladhina amanu kwa sababu anamgeza imamu wa Maka, wapi na wapi? Nyie hamsikii. Ya siku hizi mimi najifanya mingwengwe mingwengwe masudi mingwengwe, nataka mtambaa kwenye tajwid. Ya ayyuhalladhina amanu. Kuna watu hii midomo yao huchongoa kwa kutafuta ile la hawa intantahi. Amanu, sio amanu, anatolea hapo. Shekhe, inatoka wapi? Yote kwa sababu ya mazoea. Kwa hivyo imefika wakati watu wasomeshwe Qur'ani vizuri. Kuna wakati waambia wa baadhi ya maimamu wanahitaji kufanyiwa semina ya Suratul Fatiha, semina haswa ya Suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ipi sahihi katika mbili hizi? Ipi sahihi? Ya pili sahihi, rabbil a, sio rabbil a. Hiyo haina, sio. Yani vitu kama hivi unasikiliza mtu namna anavyosoma, tena anasoma kwa mikogo tu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sheikh, dhadi inatoka wapi? Ndio yule Ibn Jazari anakuambia wadadu min hafatihi idwaliya il adrasa min aisara au yumna. Kwa hivyo hayo ni kama nyongeza tu, lakini sana sana tusome, si kwamba huna kazi sasa tena ndio unakimbilia kusomesha Qur'ani. Mtume amesema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani na akaifundisha. Kwa hivyo mwalimu bora duniani ni mwalimu wa Qur'ani. Wewe mwalimu wa Qur'ani ujitambue kwamba hiyo ni kazi, lakini kwa kuwa hujitambui, anafikia mara mimi basi sina kazi. Kuna ustadhi mmoja aliniomba tende mwezi wa Ramadhani. Unajua bwana, sisi maustadhi hatuna kazi bwana, tende kama zipo shekhe. Anambia mwaka huu tende hamna, tende mwaka huu zimeutambawa hamna. Alafu nikamwambia hiyo kauli ya kusema nyinyi maustadhi hamna kazi ifute, hii ni kazi ya Qur'an, kwa sababu hajitambui. Hajitambui kama yeye ni mwalimu bora wa Qur'ani, hajitambui. Kwa hivyo tusome, tusiishie tu ustadhi wa kugombania nyama au imamu wa kugombania nyama. Huku kwetu huku kuna mitaa inaitwa mitaa ya Ondengelekoni. Ukimnyima mtu nyama umekufa kama wewe ni imamu. Na wale maimamu wenyewe wanazungumza kwa Kiarabu, imamu anamwambia nini na naibu wake, lahmu min Maka ya sheikh, wewe maamuma hujui. Hawa wanasema mimi, hawa wanataka kwenda Maka, wanataka kwenda Maka, vidume vinagawanya nyama. Lahmu min Maka. Sasa wewe hujui Kiarabu, hujui, ukitaka kusoma wacha watu wagawane, uzungumze kwa Kiarabu. Kwa hivyo yote kwa yote ninachozungumza mimi, watu tusome.
Kina mama wasome darasa ya watu wazima, kina baba waanzishwe kabisa kule kwetu kule Kadiria. Kuna kina baba walisoma wameshamaliza msafu, wengine maimamu wanasoma vizuri, na kuna kina mama washamaliza wengi. Mkitaka walimu njooni kule mtapewa wakina mama kwa ajili ya kusomesha Qur'an ili hii dini iweze kwenda. Kina mama wakisoma mambo ya ngoma ngoma yanayotambaa tena hamna. Wakisoma wanakuwa wastaarabu na nyumba inakuwa mzuri kwa ajili ya kusoma. Lakini kama kusoma ndio hivyo ngoma tu, mtu anaondoka kuanzia siku ya Jumatano, sijui kuloweka mchele, sijui Alhamisi, sijui kuloweka mtama, Ijumaa sijui nini, Jumamosi kulalia pamoja, Jumapili ndio mwali anatoka. Huyu mtu hana dini, kazi yake ni ngoma tu, na ukimzuia atadai talaka. Sasa kusomesha ndio dawa yake. Wakishasoma hawa habari zinakwisha. Tuwe na madrasa kama hizo za kina mama na kina baba. Hakuna umri unaosema wewe usisome, usome tu. Mwenyezi Mungu anasema ikra, amri hiyo kama swala, soma. Unaambiwa wewe Muislamu, hakuna njia nyingine ya mkato, kwa sababu kama ukusoma ndio matatizo yanayokupata. Mtu anaweza kuja msikitini kiajabu akiambia udhu umetumbuka, mtu mmoja anaswali hivi, anaambia shekhe, mguu vipi? Asi huo hauna udhu. Yaani huu uko nje ya swala kwa akili yake, kutokusoma. Anakuja mtu unamuona ndani ya swala ajui hata alifu la kitu, wewe khe, herufi khe hamna katika alhamdu, wewe umepata? Niambie, kwenye alhamdu kuna khe? Jamani, kwenye alhamdu kuna khe? Hamna. Sasa huyo hakusoma, na wewe umeambiwa kama ukusoma nyamaza kimya, nyamaza kimya, fata mkumbo tu. Kwa hivyo tubadilike kuanzia leo, darsa hizi ziwepo. Kama zipo za kina mama za kina baba ni vizuri zaidi, lakini kama hazipo zianze ili kuondosha matatizo haya ya kutokusoma. Sikukusudia kuchekesha, lakini ndio lugha yenyewe iliyopo hapa. Kwa hivyo tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza mzee wetu tuliomkusudia Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kaburi, alikunjue kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya pepo na wala lisiwe shimo katika mashimo ya moto. Na sisi tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa haya tunayoyafanya, kwa sababu ni katika mambo ya kheri. Sikukusudia kuchekesha, isipokuwa ndio lugha yenyewe ilivyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,